Yes, kama kawaida siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco na leo niko na moja kati ya jamaa ambao wanafanya poa sana upande wa uchekeshaji. Nimesema nimtafute, of course tupige naye story, na hapa yupo na mke mdogo. Jamaa yuko na wake wawili. Huyu ni mke mdogo, kama unafuatilia kazi zake huko mtandaoni utakuwa unaona akiwa na wake zake wawili, japokuwa leo amekuja na mke mdogo. Mshikaji hapa KingPusi, mambo vipi?
Tunashukuru Mungu, poa.
Mambo yanaenda?
Inshallah.
Mkeo anaitwaje?
Waambie unaitwa nani?
Naitwa Zuu.
Kwa hiyo ndo mke mdogo.
Mimi ndo mke mdogo.
Mwenzio yuko wapi?
Ana uzuri kidogo kwa leo.
Au sio?
Nimekamatia mwenyewe nafasi.
Kwa hiyo unajiachia.
Najiachia, sina shaka.
Mzee, hongera sana kwa kazi nzuri.
Tunapambana sababu tunafanya kazi zinaenda inshallah.
Au sio? Sawa, watu wanakujua kama KingPusi. Majina yako ambayo pengine yapo kwenye vitambulisho.
Ibrahim.
Bwana Ibra. Sawa, nataka nielewe hiyo KingPusi ilikujaje Bwana Ibra?
Mimi nilikuwa naitwa Pumba. Jina langu lilikuwa Pumba. Nadhani aliyenipa jina alikuwa anaitwa Jazi. Nilienda sehemu fulani hivi kushuti video, akanambia wewe KingPusi na hili jina haviendani. Shukrani. Wewe KingPusi na hili jina haviendani. Nataka wewe Pumba na jina haviendani, nataka tukuite Pusi. Kaambia kwa nini umeniita Pusi? Akasema ni moja ndoto yangu mimi kusimamia wachekeshaji, nimpe mmoja jina amiliki jina la Pusi. Nikaweka Pumba pembeni, nikachukua jina la Pusi. Na nilipoanza kutumia Pusi nikaliona ni jina nzuri. Mpaka leo nikikutana naambia nilikwambia nini? Nilikupa jina na mpaka leo naitwa Pusi.
Ikiwa na maana ya paka.
Paka, paka.
Au sio?
Akili, paka.
Kwa hiyo before ilikuwa ni King Pumba.
Pumba.
Sawa. Una muda gani katika hii sanaa?
Sikumbuki, na miaka mingi sana. Mimi sijasoma. Yaani mimi nimekulia kwenye sanaa. Na sio za shule shule, yani kwenye sanaa mimi nimegobea basi. Nimeanza sanaa za mitaani, za kucheza matumbo, sanaa za kupelekwa na watu kwenye mabaa. Sanaa nipo kitambo. Nipo.
Au sio? Sawa. Nataka nielewe kwa sababu hapo juu naona kama vile umenyoa. Hebu fanya hivi kidogo tu uweze kuona, naona kuna kipara hapa na umenyoa. Hii style mzee ilikujaje na haikuwa pengine ngumu kwako kuikubali?
Zamani nilikuwa nikivaa uzee mwili mzima, nikipita sehemu ananiita Joti. Sawa? Kila nikipita nita Joti. Sasa siku moja nikakaa nikasema, sasa kila nikipita Joti Joti, mimi nitaitwaje Pusi? Nitaitwaje jina la Pusi? Nilienda kunyoa sehemu fulani, nikamwambia jamaa anaitwa Rasi Magomeni. Nikamwambia nataka kupata style ambayo kila mtu akiniona ajue huyu mtu tofauti. Akanambia nyoa hizi afu acha hapo. Nikamwambia lakini inakuwaje, hebu jaribu kunyoa, ni kunyoe mnyoo fulani hivi utakufurahisha. Aliponyoa tu, nilipoinuka watu wakaanza kucheka. Aya, nikasema hii. Sema ilinipa muda mgumu sana, mademo alinikataa. Watu waliona kituko niliponyoa upara hapa. Sehemu zingine nikienda mimi naonekana muuni, watu wananicheka, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilipitia muda mgumu sana kutambulisha huu upara kwa watu. Kutambulisha hii cast nimepitia muda mgumu sana. Yaani kiasi ambacho hata nikitembea mtu anaona mimi katuni, mjinga. Lakini kwa sasa hivi watu walishaipokea. Nikipita sehemu, Pusi, na selfie zinaombwa. Mara kwanza nilikubali kama nimekubalika baada ya kuombwa selfie na mzungu. Nikasema hii umo umo. Shakubalika hii mpaka leo.
Au sio? Kwa hiyo sasa hivi watu wameshaelewa kazi.
Sasa hivi kazi zinaenda, tunasafiri, tunarudi, tunakula, tunaishi, unaona watu wananenepa hawa. Hii nchi, hii sio, hii ni nchi. Hii nchi na ukoo wake na mabunge wake.
Na rais wake.
Na rais yake.
Watu na rais wetu.
Au sio? Zuu, kufanya kazi na jamaa hapo kwako ikoje, unaichukuliaje?
Iko poa. Iko poa sana.
Au sio?
Kwa sababu of course mume huku hivyo yani vinaenda tunaishi.
Sasa hivi tushakuwa marafiki. Sema watu kule ndo wanatofautisha, wanatuambia si mke na mume. Sasa tushakuwa marafiki, tunafanya kazi. Na ndio maana unaona kazi zinaenda.
Hapa mke mkubwa akiona sana anaumia huko.
Yeye anajua kama tunafanya kazi. Unasoma kazi.
Au sio? Kwa sababu naona kucheza na Zuu na yule mwingine kama wake zako, yule mke mkubwa yule mke mdogo. Nataka nijue sasa ilikuwaje ukaamua kuwachagua hawa na mkacheza usika huo kwa muda mrefu mko wote?
Watu kwanza mitandaoni wanatofautisha kitu kimoja.
Wewe kwambia mke kwangu, sisi tunafanya kazi. Ndio maana kazi zetu nyingi unajua kabisa mimi ndo baba, hawa ndo mama. Unanisoma kama zile za baba, baba baba, mama mama. Lakini kwenye maisha ya kawaida pia yapo. Unanisoma? Mimi niliwatafuta hawa sababu mimi napenda sana. Yani kila mwanadamu ameumbiwa na moyo wake. Mimi nilivyoumbwa mimi nimeumbwa kupenda wanawake wanene. Unanisoma? Ndio maana mimi kwenye kazi zangu sio kwamba mimi nakataa makomedian wanawake wadogo wadogo. Wakija mimi nawekaga watoto. Unanisoma? Mimi nawekaga wajumbe. Unanisoma? Lakini kuna karata zile ambazo mimi nazitaka, mimi nataka wanawake wale wanene wanene. Mimi yani natafuta nitengeneze ukoo yani husika, yani mimi nataka nitengeneze ukoo wa wanawake wanene.
Ule uhusika wa mke.
Yani tuwe na nchi yetu sisi wanawake wanene.
Tuna mara
Mna muda gani?
Tuna miaka sasa hivi.
story.
Historia kubwa
Story kubwa sana.
Mmetoka mbali.
Sana.
sana. Yani si tumetoana mbali. Yani mimi nakutana nao lakini mpaka leo tumetoana mbali.
Watu wawili.
Yeo wao wawili wale. Tumetoana mbali sana. Mbali. Huwezi amini. Mimi nakuwa wananiona. Unanisoma? Yaani nilikuwa mdogo mdogo mimi. Wao walikuwa kidogo wananizidi. Lakini mpaka tumefika hapa na kwa hivi.
Tunafanana.
Hapa da.
Hapa hapa da.
Hapa Dar es Salaam.
Maeneo gani?
Mimi nilikuwa nakaa Magomeni. Tumetoka Magomeni tumehamia Tabata, Tabata tumehamia Segerea, Segerea tumerudi Tabata, niko nao. We kipengele.
Sana. Kipengele sana.
Tukivurugana
Tunachapana.
tunachapana. Tukichapana atakaye nuna, yaani maisha yetu kwa hivi, nuna nje, usinune ndani ya kazi.
Ulikuwa nakupiga lakini.
We, wewe unaonaje bro? Wani We bro, una usisababishe tukaje tukaongea kwa lugha.
Mwili wote.
Kunipiga ndo hawezi.
Maana pia naona hata nikiangalia kazi zenu ile chemistry naiona kabisa ni watu ambao mnaelewana sana.
By the way because tunachanganya Kiingereza kidogo. By the way because yeye na mwenzie wanaelewana. Unanisoma? Mimi nilichofight sana huyu na yule wawe na mazoea ya ukaribu. Unanisoma? Kulikuwa mwingine pia mnene zaidi yetu lakini hatukuendana kitabia. Kitabia na tulivyo sisi.
Okay. Nataka nielewe kitu kimoja kwa sababu uhusika ndio huo wa wake zako hawa. Kwenye maisha ya uhalisia hii pengine ina changamoto gani kwa upande wewe pengine wa mahusiano yako?
Sisi tushakuwa marafiki sasa hivi. Tushakuwa marafiki. Maisha yapo hivyo bro. Maisha unajua labda kitu moja nieleweshe hata wanaonitazama na wengine ambao hawaelewi. Akitokea akitaka kuolewa akija mtu na mahali, mimi safi tu anamchukua. Au unasemaje?
Ipo hivyo.
Unaolewa.
Tunaangalia pesa mkwanja, tunakaa mezani, sisi tunakaa.
Maana unaolewa. Akili una. Lakini ndio hivyo akitokea
Tumetumwa pesa. Hivyo akija mtu na hela tunakaa mezani. Sababu hakuna mtu ambaye hapendi hela.
mnakaa na nani? Mnakaa na yeye, mnakaa na mimi.
Itajulikana sasa hapa akishatokea, kwa sababu hapa tunazungumzia kitu ambacho hakipo.
Uko serious interview hilo.
Mahari shilingi ngapi?
Sogeza mic pembeni, maana unaweza kusema.
Mahari shilingi ngapi?
Hiyo ni private kwa sasa.
Kiukweli mimi hawa walikuwa hawa tulivyokutana tulitofukuna tofauti. Business ipo hivyo. Kuna muda hata bosi anaweza akatokea akampenda mtu, afu mwisho wa siku bwana tufanye kazi. Kwa service tunafanya kazi. Tushakuwa marafiki kifupi tu. Ukitokea mtu ambaye anataka kumuoa anakuja. Mazungumzo anafuata mkondo wake. Anatoa mkwanja. Sasa swali, utaenda? Maana unakusikia ndio utaniacha, utaenda. Waambie tusikie.
Hicho kipengele maana mazoea ndo tatizo.
Tutaongea pembeni.
Tutaongea.
Sasa kama utaenda ama huto.
Sitokwenda.
Kwa wale ambao pengine wakiwatazama wanahisi pengine huyu jamaa hawa ni kabisa wake zake kabisa yani. Mashabiki wale unawaambia nini? Hiyo imekaaje?
Kwa mashabiki kwanza nitawaambia wabaki hivyo hivyo. Sababu akibaki hivyo hivyo na sisi tunabaki hivi hivi. Sawa? Kwa mkubwa ameelewa, baki hivyo hivyo na sisi tutabaki hivi hivi.
Mbona unalikwepa hili swali?
Hawabaki kutusapoti. Mbaki hivyo hivyo, tubaki hivyo, baki kutusapoti. Yeah. Kikubwa tu tupambana, sisi tuachilie. Sisi tunafanya waburudike na sisi tuburudike.
Kwa upande wenu nyinyi hasa wewe kwa mfano kucheza na jamaa hapa kama mumeo, kwako wewe maisha binafsi ina challenge gani?
Sijawahi kupata changamoto kama hiyo. Kwanza naipenda kazi yangu. Kwa hiyo mtu atakaye kuja anikute na kazi yangu basi aniheshimu mimi na kazi yangu. Ikitokea hujaniheshimu kazi yangu siwezi kukupenda.
Mimi
Sababu ni kitu ambacho naishi nacho nakipenda kutoka kwenye damu. Kwa hiyo kunitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine sio kweli.
nikumbatie.
Mahaba.
Sasa watu wengine ambao wapo bwana, ukitokea umempenda, mtongoze tu. Mtongoze, kutana naye, mimi atakuja kuniambia. Mimi atakuja kuniambia. Yaani wewe umekutana naye mtongoze popote ulipo, mimi taarifa zitanifikia kama bwana mimi fulani kanifikia kanitongoza, bwana mimi na mtu fulani. Mimi nitakwambia kama umelizika. Unajua mapenzi, unajua kwenye mahusiano usiingilie mtu. Unanisoma? Mimi nikwambia napenda wanawake wa bonge. Wewe hata ukija hata na ukioneka jela mimi nitakwambia nawapenda. Nimeshasema hunifungi. Maana yeye pia anaweza, yeye ana feelings zake head. So na you are head. Ana vitu ambavyo is like. Twende ukasome Kiingereza hivi tutakuwa tunazalishana. Unasoma tunasome Kiingereza hivi tunazalishana. Anasoma akitoka kama na mtu mwingine fresh tunaongea tu business. Mimi ni msanii wangu, mimi ni msanii wake. Huyu ni msanii wangu, mimi ni msanii wake.
Yupo single msanii wako?
Msanii wangu uko single kweli?
Niko single.
Ha? Interview ya leo mtatafuta ugomvi. Sawa.
Nipo single.
Ah, okay. Sitaondoka hii TV.
Na yule mwingine naye vipi upande wake? Yupo single pia?
Ah, yule wao wote wako single.
Wote tupo single.
Sisi hata mimi niko single. Yani sisi wote tuko single. Sasa wataondoka hao nao waona wameshika vyombo.
Sawa. Na kuona pia kwenye kazi nyingi za Marioo, hata ile ya Aba Chibonge nilikuona, hii hapa ya Wa vile vile nilikuona. Nataka nijue ukaribu wako na kina Marioo, Aba na vitu kama hivyo.
Mimi kuna watu ambao wanashindwa kuelewa. Mimi Marioo ama Aba, timu nzima ya Aba na Marioo pale alipo na timu nzima Marioo, wote timu nzima pale, rekodi nzima. Mimi pale mimi sio msanii wa pale. Bali mimi ni mwanafamilia wa pale. Wale ni watu ambao nikisema kunikuza amenikuza kisanaa. Ogopa sana mtu ambaye anafanya project ambayo inaenda mjini afu anakupigia simu njoo ufanye. Unanisoma? Ile ni familia yangu. Na maana simu ya Marioo ikilia, mimi wewe usiamini. Mimi kuna muda nikivurugwa niko nyumbani tu. Nikivurugwa niko nyumbani. Ama nikitongoza demu wangu tu mkali. Samani, nikinini, nikikutana na mtu yote ambaye ana support kazi zetu, mwanamke. Unajua mimi nafanyaje? Mimi nikasema sasa pale nipate ni sina hapa, sina hela. Hivi ni vimbe kwa vimbaji. Tutachukua simu nampigia Marioo, hawezi kushinda kupokea simu yangu. Na nisoma, yule ni ndugu yangu. Tulikuwa marafiki, mimi kwa sasa hivi Marioo ni ndugu. Maana nikiambia Marioo ina shida hivi na hivi ananisaidia. Aba, bwana mimi nimekwama hivi na hivi, nitaenda pale watanipokea, watanielekeza. Kama umekwama hivi pita hivi pita hivi. Ile ni familia.
Okay.
Yani Aba, Marioo, wote wote pale. Tumetoka kutambulisha msanii juzi hapa, si umemuona? Umemuona? Ameachia EP, si uliona? Yes, ina maana tuna support familia nzima ili kitu kiende. Yeah. Yeah.
Sawa. Na ile Chibonge wale wadada wale miongoni mwao ni hao eh?
Hapo sasa tunalo nitoe mashabiki zangu pia, mimi naulizoge swali sana. Hawa sio wale wasanii walioshiriki Chibonge. Baada ya Chibonge mimi kutoka kule ndo nilipopata idea, akili nikasema sasa mimi hawa bonge bwana nikicheza nao vitu vinaenda. Nikafanya research ya kupata mabonge. Nikapata bonge wa kwanza ndio ule mneno mkubwa yule. Mkubwa yule. Yule Phantom, anaitwa Phantom.
Phantom.
Kupata Phantom ilikuwa ngumu kidogo kuanza naye kazi, sababu alikuwa na maisha yake. Lakini nilimuingia sasa, nikamuingia, nikamtongoza kwanza. Nikamtongoza kwanza akakataa, nikamtongoza pili akakataa, nikatumia akili sasa, pepo za kimanyama akakubali. Tukaanza kazi na mpaka leo. Sio wale walioshiriki kwenye nanili, kwenye Chibonge. Zuu, niangalie sasa huko. Naangalia kuna remboa kidogo ili nipate nafasi ya kukuongelea vizuri.
Rembua.
Kuongelea vibaya. Narembua. Sasa Zuu unavyojiona, nikampigia, kuna mwanangu alikuwa anaitwa Mamitami, nikamwambia natafuta mwanamke mnene zaidi ya huyu. Akaniambia yupo. Sasa nipe namba, akampigia. Alipofika kiukweli kazi yake tu ya kwanza ilikuwa nzuri.
Ongea kizee sasa hapo.
Alipofika mara ya kwanza nikaona, nikamwambia Zuu, mbona wewe ni mnene? Lakini alikuwa anacheza kiuniuni. Alikuwa anacheza kiuniuni. Nikasema huyu hapa alipofika ambia unacheza vizuri, lakini mimi sitaki wewe uondoke, mimi nataka ubaki. Sasa alikuwa anafanya kazi kwa Kitale, alikuwa anafanya kazi kwa Musa Kitale. Huyu alikuwa msanii wa Kitale, alikuwa anafanya kazi kwa Kitale, alikuwa anashoot tamthilia. Nikamwambia sina cha kukupa. Kaa na mimi mwezi mmoja, lizika na maisha yangu mimi. Nikamwingia vizuri.
Kumwingia vizuri na akatulia, na mpaka leo tupo tunalizika na haya maisha.
Ametulia.
Hoja tulia eti.
Nimetulia.
Umeona? Zunguka wakuone unavyokula. Hebu zunguka wakuone vizuri. Hebu wape kidogo nini? Wewe unaona kama mimi namiliki nchi yangu mwenyewe. Ametulia, anakula vizuri.
Tunalala vizuri.
Tunalala vizuri.
Tumelizika tu kwa kifupi.
Tumelizika kifupi tu.
So kufanya kazi na jamaa ni fresh kabisa kwa upande wako.
Hakuna tatizo. Sina tatizo lolote.
Au sio? Sawa. Lakini pia ulikuwa Somalia kwenye show.
Yeah.
Imekuwaje kwanza ukaenda Somalia wewe? Watu wanaogopa kwenda huko, pengine shida ya amani na vitu kama hivyo.
Cha kwanza mimi ni kwenda Somali hata waliogopa. Unajua dili ya Somali ilikuwa natakiwa niende mimi na wasanii wangu wote. Kama kuna watu ambao hawajui. Unaweza akasema mbona kaenda peke yake? Watakia mimi niende mimi na wasanii wangu wote. Lakini nilipoface nikaface mtu akasema sio hatujui Kiingereza. Tunaongea Kiingereza kile cha back to back. Understand which to which. Come together tunawakilisha bongo. Sasa kinachotakiwa pale niende nao. Sasa kwenda nao kaja tatizo moja. Hawa hawana pasipoti, wakawa waoga. Pasipoti wale kule wakasema tutagharamia kila kitu. Vitambulisho sisi wote tunavyo, lakini hawa wakaingiwa uoga. Sasa mimi kama baba wa familia wake wameingia uoga, makameramani kabisa ndio hiyo, si hatuendi kule. Mameneja si hatuendi kule. Nikasema okay. Kufa sikupo. Nilikuwa na jamaa dereva wangu ananiendesha. Kaambia wewe vipi? Akanambia baba wewe nenda. Anaitwa John, wewe nenda tu. Kufa sikupo. Kufa utakufa. Nikachukua usafiri hapa ndege nikafika kule. Lakini kiukweli mimi mwenyewe sikuamini kama kazi zetu tunafanya na ndugu zangu da. Bro, riziki mafungu ngapi? 7. Lakini mimi nimeona riziki imezidisha mafungu 8. Maana nimekuwa msanii wa kwanza kwenda Somali, comedian wa kwanza kwenda Somali, kuperform Somali. Tanzania toka ikue. Hiyo ni historia kwangu, hata nikifa mimi nimeiandika. Akitokea mtu mwingine yote akienda sehemu nyingine anaandika ya kwake. Lakini mimi nimekuwa msanii wa kwanza mchekeshaji kwenda Somali na nimeshukuru Mungu nimefika Somali. Video zangu watu wa Tanzania wameziona, nimepokelewa vizuri, nimefanya vizuri na mpaka nimerudi. Tena mimi na safari tena nyingine.
Wanasema kule kila mtu yuko na silaha mkononi. Ilikuwaje baada ya kufika pale kukaa hizo siku mbili tatu?
Mimi nasema kitu nilichokiona, Somali walinzi wote wana silaha. Hiyo mlinzi wa geti, hiyo mlinzi wa nani wa kulinda gari wana silaha. Na kule wanaishi kidini, wote ni Waislamu, asilimia kule wote wanaswali, ni dini tu. Kule wanawake ni ngumu kumuona sura ikiwa hivi. Kidogo nimwambia ajifunge kidogo ili mashallah. Kule sura zionekane. Maisha ya kule kidogo wanaishi kidini, hakuna baa, hakuna pombe, hakuna chochote kule. Yeah.
Okay.
Lakini silaha tu mkononi kama kawaida yetu.
Kwenye show ilikuwaje hapo watu walivyoingia, wao amani ilikuwepo?
Kutokana aliyeniita mimi alikuwa alishaongea na wakurugenzi. Mimi nimepokelewa kule na gavana wa Somali. Nilikuwa natembea gavana, nilipewa walinzi maskari, askari kabisa, jeshi la askari. Nilipewa walinzi kama watatu, wanne. Maana hata nilipoenda kwenye show alikuwa ukiona ukiangalia video yangu, ukifuatilia video kwenye YouTube, utaangalia kuna video nashuka kwenye gari, wanaonifungulia gari ni wa nini, wanajeshi. Yes, wamebeba kabisa silaha zipo wananilinda.
Okay.
Walihakikisha kabisa usalama wangu mzuri.
Kwa hiyo kule kwenye kuwasilisha maudhui watu wacheke ilikuwa ni Kiingereza.
Ndugu yangu, kilichotokea Somali. Yaani kifupi tu nilikaa usiku, natakiwa kuperform, ni kwa Somalia natakiwa kuperform saa, yani nimefika leo, tiketi zimekatwa leo, yani jiulize tiketi zimetengenezwa leo, zinauzwa leo leo. Natakiwa kuperform kesho. Nikasema wananilie vitu kuandaa wajaandaa. Sasa kilichotokea kwenda kuperform pale bro, nilipiga Kiingereza ambacho mwenyewe mimi najiuliza hivi niliongea Kiingereza pale, si ningefungwa na Waingereza wangenisikia. Maana nilikuwa naongea Kiingereza mpaka mwenyewe. Yaani kutaja mfano nataja nimtaja Alikiba, nimtaja Diamond, nimtaja Mario. You can see the Alikiba man, the Mario man, the music of Tanzania can picking pale, understand? Mama. Sasa wananielewa kutokana na wao wale wanaongea Kisoma. Wanaoelewa hapa wanaongea uongo ni wale ambao washasafiri. Lakini Kiingereza pale wangenisikia ningefungwa haki ya Mungu.
Walikuwa wanacheka.
Ha, wasicheke tena. Waandishi wa habari wamejaa tu pale mbele.
Walikuwa wanacheka vile vitendo vile.
Mungu, niliwapigia simu nikasema nikitoka huko mzima, nikifika shukuruni Mungu tu. Maana tatoka huko tali Kiingereza kinaweza kikanidai.
Forget.
Ilikuwa ni show ya masaa mangapi?
Kimefojeti kichwani. Nilikuwa yani kifupi kule nilienda kuperform show ya yani mimi nilivyoongea nao nikasema mimi naweza kuperform show masaa mawili. Bro, mimi kwa uwezo wangu mimi naweza kuperform show masaa 6 ya comedy.
Sasa mimi nilikuwa naenda kwenye baa hapa Dar es Salaam. Nilikuwa naenda kwenye baa, nimevaa katuni, nimevimisha tumbo, nimejipaka mikaa. Nacheza masaa 6 peke yangu jukwani. Alafu mimi nalipwa hela ndogo. Sasa show kama hii bro, sinatengeneza vitu vya uongo uongo pembeni.
Ulipiga masaa mawili.
Nipiga masaa mawili lakini kipengele kilikuja niliongea Kiingereza.
Masaa mawili.
Masaa mawili. Sasa jiulize masaa mawili niongea kitu gani? Kasema nikianza nilichokishukuru kule nyimbo zetu hazipigi, nyimbo za wabongo hazipigi kwenye baa, sababu kule hamna baa. Nyimbo za wabongo hazipigwi kwenye maredio, sababu kule ni watu wa dini. Lakini kwenye machaneli zao, simu zao za YouTube wanaziangalia sana. Sasa nilipo manyimbo ya Diamond nikapewa, ya Mario nikapewa, Alikiba nikapewa, Barnaba nikapewa. Nikasema hii yani nikaombaomba manyimbo za watu Harmonize nikapewa. Yani mimi naomba nyimbo mnapiga nusu, sitaki nizicheze zote. Naangalia je, huku nyimbo za wasanii wetu zinafika? Kumbe kuna nchi nyimbo zetu zinafika, lakini ndio lugha ngumu.
Take me. Wait, wait. Change the music. Give me Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Mario. Give me the song. Song of Tanzania. You see Diamond Platnumz? You like Diamond Platnumz? You like Harmonize? Ali Kiba? Mario? Zuchu? Ibra? Good support, good support. Give the music of Tanzania, Baba.
Nikazicheza pale, nikacheza, baba anacheza mziki Kiingereza hapa nakitafuta kiji. Kila nikitafuta kusema hivi, subiri, hivi kusema nini, stopini kwanza.
Stopini, si stop au?
Ah, we. We. Stop, stop. Kustop yani kuambia mtu stop kwa Kiingereza. Kumbe stop ni Kiswahili Kiingereza?
Kiingereza.
Neno stop.
Kiingereza.
Kiingereza? Bwana eh. Stop Kiingereza?
Ulipatia bila kujijua kwa.
Ha. Sasa niambia wa can tell this is a stop, can tell this I stop mziki. Sasa mimi najua wa nisikie kama mbia can tell this is the mister, can tell the mister is stopping the music and coming so, comedy of kuongea. Nilikula kipengele pale. Ah, kaka achana Kiingereza. Shikamo. Naomba tena kujifunza Kiingereza, haki ya Mungu.
Kiingereza kama una njaa. Akiongelea.
Masaa mawili.
Yaani stop wenyewe hapa mimi nakuuliza stop, ambia stop. Wewe stop ni Kiingereza bwana.
Kwa hiyo kuja Kiswahili.
Stop. Yaani kwa Kiswahili
Ukaambiwa stopini kwa.
hivi kwa Kiswahili stop, kwa Kiswahili simama. Simama. Simamisha mziki. Hapa nimechemka. Tusabiane kidogo. Kumbe stop bwana.
Walielewa?
Hawakuelewa bali kuna mtu alikuja pale. Yaani hawakuelewa lakini kaitumia kwa ishara. The music of nani sit down. The music sit down. Sio kama nanicheka cheka mimi na binapu yanga. Kaambia the music sit down. Kweli akasit music akasit down. Music ilipo sit down tu nikaanza Kiingereza cha kuongea.
Unaambia watu wacheke.
Nikaanza kuongea sasa English.
Kuwachekesha sasa.
Kuwachekesha sasa.
Ukawa unaitika lakini pia
Wanaitikia. Unajua kule unajua kuchekesha kwa comedy. Ukijua Kiingereza kidogo tu hata wanaojua Kiingereza atacheka. Sababu unachanganya. You can understand this, how much this? Hey, how much this? Unaona? Kidogo anaelewa.
baada ya kumaliza show pale, hali yako ilikuwaje?
Baada ya kumaliza show hakuna mtu atanisikia hapa. Baada ya kumaliza show nilitoka pembeni nikasema, Mungu wangu. Mungu, naomba nifike nyumbani kwetu Tanzania salama. Maana sijui kama nimepatia huku nimekosea. Nikaenda nikalala usiku. Sizikalia koko koko koko. Nikajirekodi hivi nikasema Tanzania wenzangu huku nilipokuja kimewaka. Kumbe alikuwa anapiga, unajua kule foleni zao mkurugenzi akiwa anapita anapiga risasi juu ili mkurugenzi ili waachie barabara mkurugenzi apite. Lakini nikarudi salama inshallah, niko hapa na nimepata safari nyingine tena. Kuna safari ya kwenda Uganda na kwenda Ghana.
Inabidi usiwaache wake zako.
Sasa hawa kipengele kimoja nani wapi pale? Uganda inabidi tuende. Lakini Uganda inabidi, unajua kitu kimoja ambacho muelewi, kwenda na hawa sio shida. Kuna safari zingine zinahitaji mimi peke yangu. Lakini mimi napoenda sehemu natengeneza njia. Unanisoma? Kwa mfano hivi kwenda Somalia nimetengeneza njia, nikienda na hawa najua tayari mazingira. Sasa hivi ni rahisi mimi kwenda na hawa sababu nishapata meneja. Zamani nilikuwa najiongoza mwenyewe. Unanisoma? Yeah. Nishapata management na ndio maana atakasa hii haitakuwa kazi yangu mimi.
Maana atakaye yeye ndo atajua kama wasanii wake watakufa ama watakufa.
Inabidi pia mjipange kwenye Kiingereza huko.
Of course.
Hii tukaongea of course unajua nini?
Kipo.
Tafsiri hapo of course nini?
Kashaelewa. Kama hujaelewa basi.
Wewe sema of course nini? Tuache kuongopeana bwana, wewe na watu tujue Kiingereza.
Kama hujaelewa basi akina watu washaelewa.
Wewe of course ni nini?
Taenda.
Nakupa 10,000 walau ukiniambia of course. Asemi nakupa 10,000.
Usinizalishe sasa lakini nini?
Sema of course ni nini?
Of course. Tutaenda. Mimi si nimeuliza swali lakini mbona unanijibia wewe?
Yaani wewe sio hapo ulikuwa unacheka nikiongea of course.
Basi tu.
Hatujui Kiingereza, tuchanganyishane vichwa.
Wataelewa tu huko huko.
Huko huko.
Wewe ataelewa.
Au sio? So mzee, tunamalizia hapo. Labda kwa mashabiki zako umesema kuna show inakuja Ghana na Uganda.
Yeah.
Nataka nijue tu mipango ikoje, wajiandae vipi mashabiki kupata vitu vipya.
Kikubwa kwanza nitaambia mashabiki zangu sipo pale nilipokuwepo tena. Nilikuwa naendesha kazi peke yangu. Zamani nilikuwa naendesha kazi peke yangu, lakini nimepata mtu ambaye tunaendesha kazi naye vizuri na anafanya kazi vizuri. Na kwa sasa hivi vitu mtaviona vitu vingi sasa hivi, na tunapoenda mashabiki zangu tuombeane heri, tuombeane dua. Support mnaotupa sisi ndio maana tuko hapa. Support mnaotupa sisi ndio maana tuko kwenye simulizi hapa. Support mnaotupa sisi tutaenda zaidi mbele. Tuombeane heri, mtuombee dua, tufanye kazi nzuri ili tuzidi kwenda mbele. Naamini kwenye dua tutafika wote.
Mke mdogo una yapi wewe?
Sina kikubwa zaidi ya kuwashukuru.
Au sio?
Ni hicho tu.
Machache kwa mumeo.
Nampenda. Nampenda hicho tu. Hakuna kingine na mwenyewe anajua.
Eti mzee, mapenzi yapo hapo.
Mapenzi tunafanya kazi, mapenzi tunafanya, yani tuna penzi tunafanya. Sisi ni penzi sababu gani tunafanya kazi yetu nzuri, kazi zinaenda.
Au sio?
Tunawachanganya, tunawapeleka, tunarudisha.
Alizungumzia swala la mabonge wanakuja na kuondoka, sio wote watakayeweza kukaa naye. Kukaa ni moyo jamani. Mtu ache kuwaso, tumeshia aso kwingi jamani.
Yaani kitu hawa wamesha sasa hivi tunawaonyesha.
Tuna ndio maana sasa hivi tuna watu wache tu tuende hivi.
Kitu tunataka kufanya tena usajili wengine wapi? Au?
Kama watakaa sawa, sisi tuna tatizo nao, lakini watakaa, wataweza.
Ala. Oh.
Hicho tu.
Alafu hujampiga busu bwana.
Ataota sasa hivi.
Bado mchana.
Ataota. Bado mchana. Usiku ndo nzuri. Ya mchana changana kapata wenge. Katoka pale kadondoka wakaja kaniokota. Kumbe nimepewa busu mchana. Sasa. Okay. Ndio hivyo ndugu zetu, mtusapoti. Yeah. Anasema
Ndio hivyo.
hao nikupige busu. Utaota.
I don't know. I don't know.
Sasa hivi naanza kupiga busu ya Kiingereza. Ya Kiingereza.
Ngoja nisikie. Ndio la Kiingereza. Sasa mbona aliongei?
Hiyo ya kupiga busu ya mchana, watoto wanapita pita wazimia. Pate kesi. YouTube tunatumia jina la KingPusi TV, Instagram tunatumia jina la KingPusi Official, na kuanzia Jumatatu ijayo tunaanza kushuti series yetu ambayo itakuwa na mwendelezo YouTube. Inaitwa Tunarudi Shule. Yaani wanarudi shule, mimi narudi shule, yani familia yangu nzima inarudi shule.
Narudi shule.
Bibie wewe wanakupataje mtandaoni?
Mimi kwa Instagram natumia Cute Love. Basi ni Insta tu.
Alafu kuna watu wengine hawajui. Hawa walikuwa hawajui kutumia Instagram. Unasoma? Yani mimi nilikuwa sijui kutumia Instagram, kwa hajui kutumia Instagram. Hatujasoma jamani. Msema ukweli mpenzi wa Mungu.
Maisha ngapi?
Mimi nimesha ile unalijua wewe. Sasa mimi hilo unalijua wewe. Sasa hapa mtaona baada ya siku tatu siku nne kutokana na uongozi sasa mama tayari wanawatengenezea page zao za Instagram, mtakuwa mnaziona, tutakuwa tunawatag na mtawafollow.
Au sio?
Na tukianza kushoot tu page zao tazitambulisha rasmi.
Au sio?
Yeah.
Kama unapenda kucheka na kazi zao tembelea kule YouTube kama alivyosema hapa, lakini pia Instagram kuweza kuona kazi kibao. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salamu. Somali good. Yeah. Here. Okay. Okay, let's go to show. Yeah.
This way, this way, this way, this way, this way.
Somali is good. Karibu Somali. Al Somali good, good, good Somali. Come, come, come. Okay. Come, come, come. You like my video? You can like the video? His name Sophie? What is your name? Somali language of Jina. Why is Ahmed? Magaha. Why Magaha? Ahmed. Eh, Magaha. Abdullah, mashallah. Abdullah. Yeah, you? Nawa. Nawara. You? Asa, okay. Like, okay, my people, this is friend for me, can take the video, check the video, good, subscribe and YouTube, okay?
Abdullahi Safiri.
After one month, Farhan Dir, you can take the Idir, Astro, all team come to Somalia. You understand? Please come to here. You know that? Yeah. Come. Okay, thank you. Okay.
Horta la istaag.